Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza. Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushanga, tushikane mbele kwa mbele. Akili yako ni silaha, juhudi zako ushindi, we mwanamke wa shoka, pambana.
Uliyeanguka simama, amka, nchi kujenga.
Kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka, dunia huadhimisha Siku ya Wanawake Duniani.
Only then did I realize that International Women's Day, celebrated worldwide on March 8th,
Katika siku hii, jamii hukumbuka na kutafakari juu ya matukio ya kisiasa, kijamii na kiuchumi yaliyofikiwa na wanawake na msimamo wao imara katika ngazi mbalimbali.
It will be yet another transformation of a holiday that since its inception in the early 20th century has undergone vast changes.
Je, ni kwa nini kwa zaidi ya karne sasa watu duniani wamekuwa wakisherehekea siku hii?
More than a million Austrian, German, Swiss, Polish, Dutch, and Danish women took part in marches and meetings.
Siku ya Wanawake Duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 walioandamana mjini New York, Marekani mwaka 1908 wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura.
At the International Women's Conference, which preceded the general meeting of the Socialist Second International in Copenhagen in August of 1910,
Clara Zetkin ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za wanawake kutoka Ujerumani aliyependekeza kuanzishwa kwa Siku ya Wanawake Duniani katika mkutano wa wafanyakazi wanawake uliofanyika katika jiji la Copenhagen nchini Denmark mwaka 1909. Siku hiyo ilisherekewa kwa mara ya kwanza mwaka 1911, ambapo mataifa 11 yalikusanya wanawake 100 walioanza kuadhimisha siku hii. Siku hii ilianza kuadhimishwa tarehe 8 Machi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Licha ya jitihada na msimamo wao katika kupigania haki zao, bado zipo changamoto katika mantiki za usawa.
During the International Women's Year in 1975, the United Nations first celebrated International Women's Day.
Katika kuadhimisha siku hii, ZBC imefanya mazungumzo na wanawake mbalimbali hapa nchini na kuangazia masuala yanayowahusu.
Ladies Joint Forum inafanya uwezeshaji kwa wanawake na wasichana kuweza kutambua na kuziishi haki zao pamoja na wajibu wao, lakini vile vile kuweza kujiwezesha kiuchumi ili kuweza kujitegemea kiuchumi, lakini na kutambua na kujihusisha na masuala mbalimbali yanayohusu nchi ikiwepo mazingira, afya pamoja na ustawi wa jamii kwa ujumla.
Mwanamke ambaye yuko nyumbani, ambaye ana kazi ya kulea watoto wake, kwanza ajue kwamba hiyo ni shughuli kubwa sana na jamii lazima iheshimu, kwa sababu mimi ningetamani kila mtoto akae nyumbani na mzazi mmoja, labda baba au mama. Kwa hiyo mwanaume ambaye wewe umepata bahati ya mke wako, mwanamke wako sijui au mzazi mwenzako yuko nyumbani, unasema hana kazi. Kazi ya kulea mtoto ni kazi kubwa sana. Mimi yani tukienda kwenye dhana nzima ya malezi na makuzi ya mtoto, huwa ni project kabisa kubwa ambayo kama hujatulia, yule mwanamke ambaye tunasema nyumbani yupo hana kazi, basi anafanya kazi kubwa sana. Nachoweza tu kuambia hawa mama ambao wako nyumbani, kama umesema unawekeza kwenye malezi na makuzi ya watoto wako, wekeza hapo, kwa sababu hicho ndio ambacho hasa umebaki nacho nyumbani na ndio kazi yako ambayo umeamua wewe kuifanya. Wekeza. Tumeona kuna changamoto nyingi sana za wamama ambao wanabaki nyumbani na watoto wao ambao hawatimizi wajibu wao kama wazazi.
Nafasi kubwa ya malezi ya mtoto inafanywa na mama au wanawake kwa ujumla. Lakini mimi niwaase tu watu kwamba ili tuweze kupata watoto ambao watakuwa watoto bora au vijana bora au Watanzania bora baadaye, tusimwachie mwanamke peke yake. Kila mtu katika nafasi yake anatakiwa awe mlezi.
Kwa kutambua Kwanza mchango mkubwa na nafasi kubwa ambayo wanawake wanachukua katika jamii yetu. Tukiangalia tu kwa wingi kwanza, wanawake ni wengi katika taifa letu, lakini tukiangalia pamoja na namba kubwa ya wanawake, lakini kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu tumekuwa tukilegalega katika kusimama katika nyanja tofauti, ikiwemo swala zima la kiuchumi. Kuna fursa nyingi za kiuchumi ambazo zingine ziko wazi kabisa, wala hata hazijazuiliwa na mtu yoyote, lakini kutokana na namna ambavyo watoto wa kike ama wanawake tumelelewa, tumekuwa kwa kuzingatia mfumo uliotulea, maadili yetu na namna ambavyo tumeonyeshwa kwamba hiki ni cha mtoto wa kike, hiki sio cha mtoto wa kike, sio mtoto wa kike, pasi kutazama muda unaenda na teknolojia zinabadilika na maisha yanabadilika.
Tunajitahidi pia kupaza sauti kuhakikisha watoto wa kike wanapatiwa elimu. Taasisi nyingi sana zinafanya hivyo, haki zao zinaheshimiwa na kutunzwa, utu wao unalindwa. Na katika hilo nadhani mmeona pia tuko kwenye ni wanaharakati wa hedhi salama. Tunapozungumzia utu wa mtoto kulindwa ni pamoja na unyanyasaji, kunyanyapaliwa, na kuna matendo mengine ambayo unaweza usiyaone lakini kiuhalisia na mnyanyapaa mtoto wa kike. Kwa mfano, binti amekwenda shule, yuko kwenye siku zake, hakulindwa, hakufundishwa vizuri na hana vifaa. Kitendo cha yeye kuwa amechafuka, akanyanyuka, akazomewa, anaweza asirudi tena shule. Lakini pia kitendo cha yeye kuwa ameshindwa kujitunza, ameshindwa vifaa vya kujitunza, na kwa sababu yuko kwenye siku akabaki nyumbani, chukulia kila mwezi ana siku 3, 4, 5 za kubaki nyumbani. Kwa mwaka huyu mtoto anayetunga mtihani hata sema swali hili huyu hakuwepo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo watoto wanaathirika. Kwa hiyo tunapaza sauti kwenye maeneo mbalimbali, na kila eneo unaweza ukaliona dogo, lakini linachangia sana katika ustawi wa mtoto wa kike.
Tumepata Rais Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wote kumbe inawezekana. Inawezekana kama tumepata rais mwanamke inawezekana. Kwa hiyo sisi wengine wote ile nafasi kama tulikuwa tukiitazama ni ya wanaume, tunaona kumbe inawezekana. Viongozi wengi tunao viongozi wengi sasa hivi wanawake tunaona wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wako katika nyanja ya kati, na wenyewe wapambane katika kuhakikisha kwamba wanatafuta ujuzi, wanatafuta maarifa, wanaweza kufanya vizuri zaidi ili kufungua milango mingi zaidi kwa ajili ya wasichana wadogo ambao wanachipukia katika nyanja mbalimbali.
Kumfanyia mwanamke ukatili sio ujanja, wala hakikuongezei chochote katika wanaume wako. Ni kwamba tu inakuonyesha kwamba wewe haujiamini, hauna, unatumia tu nguvu zako kutaka kila mtu akuelewe. Tujadiliane kwa hoja, tuwe na tabia nzuri. Sasa hivi tumeona kutokana na utandawazi, uaminifu wa watu umepungua. Kwa kila mtu achukue nafasi yake. Mwanaume, chukua nafasi yako, simama, mpende mke wako, timiza wajibu wako, kuepusha migogoro, lakini vile vile si busara kutumia nguvu zako kumfanyia ukatili mwanamke kwa sababu tu labda hana nguvu ya kujitetea. Huo ni udhaifu, naweza nikasema tu moja kwa moja kwamba huo ni udhaifu wa wanaume walio wengi, japokuwa siku hizi kuna hadi wanaume ambao wanapitia kwenye ukatili wa namna hiyo. Lakini hata mwanamke ambaye anafanya hivyo, ujue kwamba wewe ni mdhaifu kama vile ambavyo tunamsema mwanaume. Tujadiliane kwa hoja, tuonyeshane upendo kama wanandoa au wapenzi, lakini vile vile tumuogope Mungu na kuheshimu utu wa kila mmoja.
Wanawake sasa hivi changamoto yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiwezesha kiuchumi na tunahakikisha tunajenga familia bora na kuhakikisha kwa sababu sisi mara nyingi ndio tunakuwa na watoto. Na mimi naamini nguvu ya wanawake ni kubwa. Nguvu ya mwanamke ni kubwa. Mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha mwanaume akawa na tabia njema hata kama alikuwa na tabia mbaya. Mwanamke ana nguvu ya kumbadilisha mtoto hata kama ana tabia mbaya akawa na tabia nzuri, na ni vitu ambavyo tumeviona kwenye jamii vinatokea. Kwa hiyo mimi nafikiri changamoto yetu kubwa sasa ya kuelekeza wanawake tusimame kiuchumi. Tusitegemee kwamba kwa sababu ya mume atanilisha, atanivalisha, atanini, na anaenda anakupa hivyo vitu, lakini na manyanyaso makubwa, na mwisho wa siku hata anaweza akakupiga. Tunasikia mauaji mengi yanatokea sasa hivi wanawake, lakini ukiongea na wanawake wengi anakuambia yani nateseka sana katika hii ndoa, lakini naondokaje? Na wachaje watoto wangu? Au nitaishije? Nitaishije? Ifike mahali sasa na sisi tuseme tuna uwezo wa kuishi katika ndoa ambayo inatupa furaha. Kama ndoa haikupi furaha, kwa nini usubiri kifo? Haifai. Mimi nafikiri hiyo ndio ambalo ningewaasa wanawake wenzangu kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi, tumesoma, tumeenda shule, tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa Tuna uwezo hata sisi wa kulea wanaume. Kwa hiyo ifike mahali kwamba tunasema sasa sisi tunataka tuishi katika ndoa zenye furaha, ndoa zenye zisizo na manyanyaso, ili tuwalee watoto wetu nao wakawe watoto bora. Kwa sababu mtoto anayeona mama anampiga babake, na yeye ataenda atampiga mke wake, kwa sababu ataona ni kitu cha kawaida. Lakini tufike mahali tuwe na wanaume ambao wana upendo, wana uwezo wa kutufanya tukawalea watoto wetu vizuri, ili wawe baba bora baadaye au wawe mama bora baadaye.
Nadhani tumeona wanawake jinsi ambavyo wanafanya vizuri, ambao wameshapata nafasi za uongozi, tumeona jinsi wanavyofanya vizuri. Na kwa wale wanasema kuna msemo mmoja siupendi sana kwenye mitaa huko, sijui kama wenzangu tayari au watu wengine wameshausikia, kwamba huyu mwanamke bwana mkimpa uongozi atawaharibia wanawake wengine, watakuwa hawapati tena uongozi. Ni kauli fulani unaweza ukaona kwamba aha, kumbe huyu anatakiwa afanye vizuri ili sisi tuendelee. Kwa hata kwenye kuchagua viongozi tuje tukumbuke kwamba huyu mwanamke anayechaguliwa ni kiongozi, lakini vile vile ni binadamu. Hata kama ikitokea kuna wakati mahali akakengeuka hajafanya vizuri, basi asichukuliwe kwamba ni mwanamke ndio maana amefanya vibaya. Hapana, ichukuliwe kwamba ni mwanadamu, na kama kuna kosa lolote limefanyika la kiuongozi, basi arekebishwe kwa uwanadamu wake. Isije ikatokea kwamba viongozi wanawake wakija wengi kwa kasi kwamba wanakuwa malaika. La hasha, wao ni wanadamu, na ukizingatia pia ni kitu kipya. Kitu chochote kipya kinachokuwa kinakuja na changamoto zake. Kwa hiyo ni muhimu kwa wanawake na wanaume kuvumilia hizi nafasi zozote zikitoka na kuwasupport, kuwapa nguvu, kuwasaidia. Kwa maana wanawake wanapenda amani, wanawake wanapenda majadiliano, wanapenda maendeleo, lakini pia wanawake wanajali familia, wanajali watoto. Wanawake wamekuwa viongozi tangu mwanzo, lakini tofauti ni kwamba wanakuwa viongozi katika majumba pasi kuwa recognize.
Kwanza niwapongeze wanawake wote wapambanaji, niwapongeze sana. Huu ni mwamko. Tangu kumefanyika ule mkutano wa Beijing mwaka 95 tunaona harakati nyingi sana zinazowanyanyua wanawake. Na hakuna kitu kizuri kama mwanamke kujitegemea kiuchumi. Ingawa kuna wengine wanasema mwanamke akijitegemea anakosa adabu. Inawezekana wapo, lakini mimi ni waase kwanza wanawake. Hata kama una uwezo kumzidi mwenzako, bado wewe unapaswa kunyenyekea, mnapaswa kunyenyekeana, kwa sababu hakuna aliyemchukua mwenzio kumfanya kitega uchumi. Lakini ni waase pia wanawake wengine ambao wamekaa wanasubiri kuletewa, wajishughulishe. Kazi ni ngumu, shughuli ni ngumu, lakini shughuli ndogo ndogo hazikosekani. Tusione aibu mradi tunafanya shughuli iliyo halali. Ukianza na kitu kidogo, fungu la mchicha, si unaona unatembeza mboga, anatembeza, mwisho anapata mtaji, anakuwa na meza yake, kesho unamstukia ana duka. Kwa hiyo tusione aibu kuingiza kipato kwa njia halali, haijalishi unafanya kazi gani, na usichague ukasema mimi kwa level yangu siwezi kufanya hiki. Kila mmoja kwa nafasi yake ana kipaji chake, anaweza akafanya. Lakini kuna mwingine hafanyi, labda anazuiliwa. Wababa, naomba niwasihi, waruhusuni wafanye shughuli halali zinazoleta kipato, tuweze kusaidiana. Wewe leo hupo, kesho wewe upo, kesho haupo, inakuwaje? Mimi nimeachwa mwaka wa 14 huu. Sasa na mimi ningekuwa nimekaa nimebweteka ingekuwaje? Kwa hiyo tujitahidini, hatujui mbele kuna nini. Tujifunze kujitegemea na kuwajibika, na wababa tuwaruhusu waende wakatafute. Kubalianeni shughuli gani inafaa, msaidie inapobidi ili aweze kutimiza majukumu yake, kama ambavyo anakusaidia wewe baba kukunyoshea, kukupigia pasi ukaenda kazini, msaidie na yeye aweze kutimiza majukumu yake. Lakini hakuna kitu kizuri kama mwanamke kujiweza kiuchumi. Wengi wanajikuta wanatendewa ukatili, wanadharaulika kwa sababu pia ya kuwa tegemezi. Tumeona wimbi kubwa la watu wanasema mwanamke huyu goalkeeper, lakini huyu tunayemwita goalkeeper kazi anazofanya za ndani ndizo zinazokufanya na wewe utoke. Lakini tuukatae goalkeeper kwa maana gani? Tufanye majukumu yetu ya ndani, lakini tuhakikishe tuna kitu cha kutuingizia kipato ili kesho yetu isije ikawa surprise.
Siku ya Wanawake Duniani huongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii.
Kama ni ishu ya nyumba au ndoa, tumezoea traditionally kwamba mwanaume huwa ni unatakiwa uwe protector wa familia yako. Mimi naamini kabisa kwamba mwanaume ana jukumu, hata kama mke ana kipato zaidi, lakini role ya mwanaume ndani ya nyumba ni kuilinda familia yako, kumlinda mke wako, kuwalinda na watoto wako. Sasa nahisi haya matokeo wakati mwingine yanatokana na kwa mwanaume sisi kuto kuplay role yetu vizuri kama mlinzi wa familia. Matokeo yake Unasukuma hayo majukumu kwa mwanamke. Mimi sidhani kama kuna shida kuyapeleka, lakini bado mwanaume una role yako ya kuplay kama protector wa familia.
Swala la udhalilishaji wa wanawake katika mitandao ni swala linaloumiza na linaniumiza kweli kweli. Ni swala kwangu mimi silichukulii kama ni sawa, ni sawa. Silichukulii kama ni sawa. Na sipo katika kutetea kuwepo kwa picha za utupu mitandaoni. Hapana, lakini nipo katika kutetea utu wa yule ambaye ametumiwa hizo picha mtandaoni. Lakini sio tu yule ambaye ametumiwa picha mtandaoni, pia kwa ajili yetu sisi sote wanawake, kwa sababu pale ambako mwanamke anadhalilishwa katika mtandao na hiyo picha ikasambazwa, na wanawake ama na wanaume wenyewe kwa kujua au kutokujua, kwa sababu kuna mtu mwingine anaona huruma, jamani, hebu nini kitu amemfanyia huyu mwanamke, na yeye anatuma ile picha. Au akituma anasambaza pasi kufahamu.
Ni sahihi kabisa, maana tunaona viongozi wengi wanawake wanafanya vizuri, tuna mawaziri wengi wanawake, tuna rais mwanamke. Ndio, kwa hiyo swala la uongozi 50 kwa 50 halina tatizo, kwa sababu hata Mama Samia anasema kwamba wote tunafanana, akili zetu ni sawa. Tatizo ni sio tatizo, yani utofauti wetu ni maumbile. Mwanaume ana maumbile kama mwanaume na mwanamke kama mwanamke, lakini hatuwezi kusema kwamba aliyepata elimu mwanaume anaelewa zaidi ya mwanamke. Hapana, ni kwamba tunatofautiana jinsia, lakini hatutofautiani kimtazamo.
Mwanaume mwingine akishaona labda mke wake anakuwa na kipato zaidi, yale majukumu yake ya kulinda familia yake anataka kuyakwepa, anataka kuyapeleka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu wanawake, mimi ni msimamo wangu nisema binafsi kabisa, hawakuumbwa kuwa protectors wa familia. Wao ile role ya bado ana feel kwamba hata kama ana kipato zaidi, ana feel kwamba anayetakiwa kusimamia hili ni mwanaume.
Wanawake nao wanapata nafasi katika meza za maamuzi. Kwanza kwenye ngazi ya familia, wanawake wewe wana nafasi ya kuweza kuzungumza, kama atatendewa kitendo chochote cha ukatili aweze kusema. Kwa hiyo kuna haja, tumeona ipo haja kubwa na ipo inahitajika nguvu kubwa ya kuweza kuongeza nguvu, kuwainua zaidi hawa watoto wa kike ama wanawake waweze kuwa katika nafasi ambayo wanaweza kujitetea, kujisimamia na vile vile kuweza kutimiza haki na wajibu wa kibalansi kwa wakati mmoja, ili kuepusha hivi vitendo vya kiukatili kuendelea kuwasonga zaidi wao.
Uzoefu unaonyesha kwamba wanawake wengi wakishaanza kujitegemea wanasahau role yao kama mama. Anasahau role yake kama mke. Unajua, anataka kuchukua majukumu ya mwanaume ambayo sidhani kama tumeumbwa namna hiyo. Majukumu ya mwanaume yatabaki kuwa ya mwanaume tu. Hata kama wewe una kipato mara 100, yeye atabaki kuwa baba na protector. Na protection haina maana ni kipato tu. Kwa sababu kuna misconception kwamba nikishakuwa na hela then natakiwa niwe nimpandilie huyu. Hapana.
Tuangalie mfano halisi tu. Mimi nadhani Tanzania tumeishangaza dunia, kwa sababu tupo kwenye nchi za Afrika ambazo bado ule mtazamo wa mfumo dume upo, na wenzetu tayari wamekuwa na viongozi wa kike. Sisi kwetu tunaweza kusema haikuwa kwenye uchaguzi, kama ilikuja ghafla. Ndio maana nasema tumeshangaza dunia, kwa sababu baada ya mama kuingia, nadhani tunaona uwezo wake, tunaona mabadiliko yanayotokea. Naomba hii iwe chachu kwa wanawake wote. Yaani wewe uliyekaa nyumbani ambaye huwezi hata kuuza mchicha, mtazame Mama Samia pale juu kuwa amefikaje. Sasa na wewe huku chini furukuta, yani hatulingani, hata vidole havilingani. Kila mmoja apambane kwa nafasi yake, hakikisha anafika mahali kihalali. Na mimi nasema wanawake tunaweza. Ule msemo tukiwezeshwa, sio tukiwezeshwa kwa kupewa hela, tukishirikiana na wanaume. Mwanaume akiona wewe una uwezo wa kuwa mahali fulani, asiseme mwanamke pale hawezi. Au nitamweka yule kwa sababu mwanaume. Tupeni haki yetu kwamba pale tunaweza, ili kweli tuweze kufikia lengo. Na tukisema 50 kwa 50, kama sasa hivi tuko labda 33, tujiulize 17% hatupo huko kwenye ground tunaweza kufanya? Tupo. Tunaogopa kwenda mbele wanawake. Hebu tujitokezeni, twende mbele. Tumeshauona mfano wa mama. Wanawake wa Tanzania tusogeeni mbele kiuchumi, kwenye nafasi za kisiasa, kwenye nafasi za kijamii, kwenye nafasi zozote. Hebu tusimameni tuongee. Tusimameni tufanye kitu. Mungu ametujalia. Wababa tushirikiane kuhakikisha kuwa tuko 50 kwa 50 ili mawazo, kwa sababu kwenye nyumba ni baba na mama.
Mwanamke hana haja ya kuact kama mwanaume ili kuwa effective. Mwanamke anatakiwa play role yake kama mwanamke.
ili awe effective. Ndio haya ya uongozi. Lakini mwanamke akiwa mwanamke, hata kuna namna ya kumuaddress mwanaume ni tofauti sana. Ndio maana unakuta wakati mwingine anasema mababa tunawapenda sana watoto wetu wa kike, lakini namna yake kuaddress na namna ya mtoto wa kiume anavyokuaddress unakuta wakati mwingine vinakuwa tofauti. Mwanamke hana haja ya kushindana na mwanaume ili kuprove kwamba yeye ana nguvu. Ana nguvu mno ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwanamke, sio kwa kuwa mwanaume. Sasa wengi huwa wana confuse, anafikiria ili tuonekane tuna nguvu, tuonekane viongozi, lazima ni act kama mwanaume. Hata huyu mwanaume au mkorofi namna gani, kuna namna ya kumuaddress kama mwanamke, na ndio role ya mwanamke. Kuna namna ya kumuaddress mume wako kama mwanamke, na hiyo ndio, na ni nguvu kubwa mno kuliko hawa kina Samson na Delilah. Tunajua nini kiliwatokea, lakini mwanamke ana nguvu kubwa mno ambao hawaijui kwa kuwa mwanamke, badala ya kujitahidi kuwa mwanaume.
Wamama tuamke kwa ustawi wa watoto wetu na jamii. Tukiamka na wanaume wakatuona kweli tumesimama, watatuheshimu, watatupa heshima tunayostahili, na sisi tunapaswa kuheshimu na kuendelea kuheshimu kama ambavyo wanastahiliana. 50-50.
Haipaswi mwanamke kunyanyasika, kwa sababu mnapokuwa kwenye familia wote mna haki sawa. Baba asimame kwenye nafasi yake na mama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kwa upande wangu maoni ni kwamba familia tunatakiwa baba amheshimu mama, aheshimu familia yake na awe makini kuhakikisha kwamba anasimama kama baba kuhakikisha kwamba familia yake inapata mahitaji.
Hii mwanamke kwa kiongozi sidhani kama ni tatizo. Tatizo naliona pale mnavyotaka wanawake wanavyotaka kuwa viongozi kwa sababu ni wanawake. Mimi sikubaliana na issue kwamba awe kiongozi kwa sababu ni mwanamke, awe kiongozi kwa sababu ana uwezo, na wako wana uwezo wengi tu. Sasa matokeo yake tunaweza kuwa tunapeleka watu ambao hawana uwezo ni kwa sababu tu ni wanawake. Kwa hiyo tunawaacha watu ambao wana uwezo wako pembeni, unajua labda ataonekana kwa sababu nyingine tu hataonekana, lakini tungekuwa na system ya kwa judge kutokana na ability za uongozi, kwa sababu uzuri wa uongozi sio kubeba magunia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu lazima awe na nguvu sawa sana mwanaume. Uongozi ni busara, uongozi ni hekima, wala sio akili. Kwa sababu unaweza ukawa akili ukawa engineer mzuri na daktari mzuri, lakini bado usiweze kuongoza.
Kwa hakika, siku ya kimataifa ya wanawake duniani imekuwa siku ya kutathmini maendeleo ya wanawake katika jamii, katika nyanja za siasa na uchumi.
Ushauri wangu kuelekea siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani, kwanza tunasema sasa, ni kauli mbiu ya mwaka huu inasema no bias, yani tuwe sawa, tusitengane. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tumpe nafasi watoto wote, tumpe nafasi mtoto wa kike, lakini tumpe nafasi pia mtoto wa kiume ili aweze kuiona thamani ya mtoto wa kike. Kwa hiyo tunavyoweza wamama, wanawake, tunavyokuwa tunasema tunawekeza, mimi bado nasema wanawake tuwekeze kwenye malezi ya watoto wetu wote wawili, wa kike na wa kiume, ili basi ile nafasi yetu ya umama iweze kutimia vizuri. Tunapokuwa tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, tunakuwa tuna kitu nyuma tunajivunia. Wanaojivunia uchumi watajivunia uchumi, wanaojivunia viwanda vikubwa na vitu vya namna hiyo, lakini tujivunie pia na watoto wetu kwamba katika wanamke wangu wote na majukumu yangu yote, lakini nimeweza kuwekeza kwenye malezi na makuzi ya watoto wangu, na hicho pia ni kitu cha kujivunia, kwa sababu mtoto yule ni wa kwako, amekaa tumboni kwako miezi 9. Hakuna kitu ambacho unatakiwa kujivunia zaidi ukikiona kimekuwa vizuri kama mtoto wako. Kwa hiyo pamoja na yote, mimi nasema lazima tuwe na uchumi mzuri, lazima tusome, lazima tufanye, lakini tusisahau wanawake kuwekeza kwenye malezi.
Ihakikishe kwamba inamthamini mwanamke. Ni kweli kwamba watu wanaona kama wanawake hawana uwezo. Hizo zimepitwa na wakati. Wanawake wana uwezo sana. Wanaweza kufanya multitask. Tukiwa jikoni tunapika, tunaweza kupika, hapo hapo kafikiria baba kesho atavaa nini, hapo hapo kafikiria watoto na kesho wanavaa nguo gani, hapo hapo ukafanya mambo mengi. Tunakaga na laptop jikoni kama si wakurugenzi. Unakaa hapo unapika na laptop iko hapo pembeni na unafanya kazi zote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ningeomba jamii yote itambue uwezo wa wanawake. Na kwa maana hiyo, kwa kutambua uwezo wao, basi wawape support na sio kila siku kuwadidimiza.
Tunapoelekea kusherehekea siku ya wanawake duniani, na shauri kwanza katika Nyanja tatu. Ya kwanza ni nyanja ya maamuzi ya serikali na watu wenye mamlaka kuhakikisha kwamba ajenda za mtoto wa kike na mwanamke zinachukuliwa kama ajenda za maendeleo, kwa sababu kama ukimwezesha mwanamke akiweza kusimama imara katika uchumi, maanake umeimarisha uchumi wa kaya, umeimarisha uchumi wa taifa. Lakini kwa wanawake sisi wenyewe, nashauri kwanza tufurahi. Siku hii ni siku yetu, ni siku ya kufurahia na kujitafakari tulipotoka hadi tulipo hapa sasa. Lakini pia tusiogope, wanawake tuna hofu ambazo ni hofu zimejengeka, najua kwa vitu vingi vinatutengenezea hofu, lakini kwenye kutafuta fursa tusiwe na hofu, twende kwa adabu, twende kwa heshima na akili, lakini vile vile tuweze kuzitafuta hizi fursa na kuzitumia ili kuweza kuhakikisha tunapata uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kifikra pia, kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuchambua na kuchanganua mambo kwa ustawi wa kwetu sisi binafsi, familia zetu, lakini vile vile na taifa kwa ujumla. Kwa watoto wa kike, tuchukue nafasi hii kujifunza mabadiliko ya teknolojia, tuchukue nafasi hii kuendelea kujifunza kwa waliotutangulia. Kama kuna wamama ambao wapo katika nafasi mbalimbali, tuhakikishe tunapata mentors ama watu wa kuwafuata kwa ajili ya kutusaidia kuweza kukua kiustaarabu. Vile vile turidhike na maisha ambayo tunayo, tuone kabisa tamaa mbalimbali hazitaweza kutupeleka popote kwa wakati huu. Kama ni mtoto wa kike upo shuleni, hakikisha unasoma. Hali ngumu ya maisha ambayo unaipitia sasa hivi, ni kuhakikishie kuna mtu alipitia hali ngumu kuliko ya kwako, lakini akaweza kuvumilia, akavumilia mpaka mwisho. Na tunaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayefanikiwa. Kwa hiyo ni wasii tu tusherehekee siku hii kwa kujikumbusha kwamba jamii inatungoja, tusiishie njiani, tupambane mpaka mwisho.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza. Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushangaa, tushikane mbele kwa mbele.